Vitabu vimetawanyika kote, paa zilizowapa kivuli na kuwakinga na jua kali na mvua ziko juu ya miti. Hii ni taswira ya athari za mvua iliyonyesha jana.
Watoto wanataka kukalia mtihani au watoto wanatakiwa a lot of therapy kwa yale wamepitia, wanatakiwa usaidizi, vitabu zimenyeshewa, walimu wameshtuka, kila mtu ameshtuka.
Kwa mujibu wa mwalimu wa shule hii Moses Kachisa, mvua ilianza saa 8 mchana wakati wanafunzi wakiwa darasani na hivyo hakuna aliyejeruhiwa.
Maana ikiwa ingeangukia magari au nyumba zingine au hata wanafunzi ama mifugo, basi tungekuwa tumehesabu hasara kubwa sana. Takriban madarasa 7 yote yameng'olewa paa.
Kumekuwa na maswali kuhusu kwa nini idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema mvua ya El Nino haitakuwa kubwa kama ilivyosemekana, lakini bado idara hiyo inawaambia Wakenya wawe na tahadhari. Imebainishwa kuwa tishio la El Nino bado lipo kufuatia matukio ya utabiri wa hivi majuzi. Mapema mwezi uliopita, kituo cha hali ya hewa cha IGAD kilitabiri kuwa taifa litapata mvua kubwa kama ilivyoshuhudiwa wakati wa El Nino mwaka 1997 na mwaka 2006, huku zaidi ya wanafunzi 200 na walimu wa shule ya AC Butonge wakiweza kunusurika hapo jana. John Makuba, K24, Bungoma.